Karibuni Arusha.
Asante sana. Leo tunashuhudia kwamba jengo hili litazinduliwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Watu wa Arusha mna lipi la kutueleza?
Mimi niseme kwanza kwamba Arusha ni salama, lakini tukio hili ni kubwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ndio mgeni rasmi. Haya yatakuwa ndio makao makuu, ni makao makuu mpaka sasa ya Pan African Postal Union PAP, Umoja wa Posta Afrika. Na mimi niseme tu historia ni kubwa. Wakati wa harakati za ukombozi haswa kusini mwa Afrika, umoja huu ulikuwa na nafasi kubwa sana, kwa sababu tunaambiwa kwamba mawasiliano kwenye nchi za frontline states yalikuwa na changamoto. Kwa hiyo sijui details nyingi, lakini ninachojua umoja huu, yani umoja wa mashirika haya posta walikuwa na nafasi kubwa sana. Lakini sasa hivi nchi za Afrika, lakini Tanzania tukiwa kinara, tumewekeza sana kwenye jengo hili kuwa hapa. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na TCRA kama ndio aliyewakilisha serikali katika hili uwekezaji huu. Lakini niseme tu kwamba Arusha sasa imeibuka baada ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuingia awamu ya sita. Yeye mwenyewe kwa ubunifu wake aliamua kuweka mkakati maalum wa kufufua na kuimarisha utalii. Arusha ndiyo hub ya utalii kwenye ukanda wetu wa Afrika Mashariki na ya Kati, na tumeona matokeo ya haraka makubwa. Watalii ni wengi na nyinyi wenyewe ni mashahidi. Ukiona kwenye mji wetu, ukienda kwenye hifadhi zetu za Arusha National Park, ukienda Tarangire, ukienda Manyara, ukienda Ngorongoro, maeneo yote ya Olduvai, Laetoli, ukienda kwenye maeneo ya uwindaji, kwenye blocks zetu za Loliondo, maeneo ya uwindaji, lakini hata kwenye mahoteli na maeneo mengine tu unaona utalii umeitika.
Ningependa kufahamu hapo katika kukazia utalii. Tunaona umoja huu wa posta barani Afrika makao makuu sasa ni hapa. Lakini pia Arusha ni mji wa kitalii. Namna gani mtatumia fursa ya uwepo jengo hili kama kitega uchumi, lakini pia jengo hili kama kitovu cha posta barani Afrika, lakini pia naambiwa kuna ofisi za umoja wa posta kote duniani zitakuwa hapa Arusha. Namna gani mtaweza kuchanganya haya mambo mawili na kukuza sekta ya utalii?
Mi niseme kwanza, jengo hili hata nyinyi wenyewe mkiliona limebadilisha sura ya mji. Kwa hiyo Arusha kwa jengo hili sasa tunapata sura stahiki na miradi mingine mingi inakuja ya aina hii. Nishukuru sana serikali, nimshukuru sana Rais kwa confidence aliyojenga kwenye jumuiya ya kimataifa. Lakini la pili niseme tu kwamba jengo hili lina ukumbi wa mikutano wenye teknolojia za kisasa sana duniani. Kwa hiyo tunategemea kwenye move yetu ya kuhamasisha zaidi utalii wa mikutano, hiki kitakuwa kichocheo kimojawapo cha kutusaidia tunapotangaza utalii wa mikutano Arusha au Tanzania. Lakini kingine, na bado tuna kumbi Gran Melia na maeneo mengine. Lakini kingine niseme tu, ofisi ambazo ni maeneo mengi yako kwenye jengo hili ya ofisi za kupanga itatusaidia sana, hasa kwa wawekezaji wakubwa na wakati ambao wanataka viwango vya ubora wa aina hii. Kwa hiyo itatusaidia kwenye kuvutia uwekezaji vile vile, kwa sababu watu wanakuja na viwango hivyo. Lakini mimi niseme ajira vile vile, ajira zitakazopatikana hapa ni kubwa. Tayari tumeshaona ujenzi wenyewe ulileta ajira nyingi, lakini kuna kila dalili kwamba tayari makampuni mengi yameanza kubook space kwa ajili ya ofisi na biashara, na hilo la utalii wa mikutano ni kubwa zaidi kwetu sisi wana Arusha.
Hili swali la uchokozi kidogo. Takriban miezi mitatu Rais Samia Suluhu Hassan ameonekana akipendelea zaidi kuja kwenye shughuli mbalimbali zinazofanyika Arusha. Mmemfanya nini rais kuhakikisha mara nyingi anakuja huku?
Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni mtu wa vitendo, na kinachomleta hapa ni juhudi za wazi alizozionyesha mwenyewe. Sasa inapokuja mikutano na shughuli kubwa za kimataifa ambazo yeye ndio kisababishi kikubwa, basi nafikiri anawiwa kuwepo, na si upendeleo.
Lakini vile vile tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka hizi, kwa sababu kutembelewa na rais si jambo dogo na linatubariki sana. Mimi namshukuru Mheshimiwa Rais mwenyewe, lakini tunamshukuru Mungu kwa niaba ya wana Arusha, na sisi tuseme tu kwamba heshima hii hatuichukulii kirahisi. We don't take it for granted. Tunaahidi kuwajibika na kuhakikisha mkoa wa Arusha unatoa mchango mkubwa zaidi kwa maendeleo ya nchi yetu.
Asante sana.
Nawashukuru sana TBC. Hata TBC vile vile Arusha ni media house kinara katika kazi na kuwataarifu jamii, lakini na kuhamasisha maendeleo.
Shukrani sana. Asante. Na mpenzi mtazamaji wa